Mheshimiwa Mwenyekiti, nimpongeze Mheshimiwa Rais kwa kuhakikisha kwamba anasimamia amani ya nchi yetu, na yoyote anayethubutu kutaka kuharibu amani ya nchi hii ni lazima atadili naye perpendicularly. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwenye mazuri na mapungufu pia yapo. Nataka nizungumzie sasa changamoto ambazo ziko ndani ya mkoa wetu wa Njombe. Mheshimiwa Mwenyekiti, katika swala la elimu sisi tuna changamoto ya madarasa. Madarasa bado ni mengi ni machakavu, lakini vile vile tuna uhaba wa walimu wa science kwa wilaya zote, Wanging'ombe, Makete, Njombe, Ludewa. Tunaomba serikali itusaidie tuweze kupata walimu wa science kwa wingi. Lakini vile vile katika wilaya ya Ludewa tuna changamoto ya walimu wa shule za msingi. Tunahitaji walimu 521 ili kuweza kukizi idadi ya walimu katika wilaya yetu ya Ludewa. Lakini vile vile Mheshimiwa Mwenyekiti, nizungumzie swala la afya. Nakiri kwamba mkoa wetu wa Njombe tunapokea dawa, pesa za dawa zaidi ya 90%. Tunaishukuru serikali, lakini kwenye ile hospitali yetu ya Makambako, ile hospitali yetu mnatuletea dawa kwa kiwango mnaichukulia kama kituo cha afya. Labda niikumbushe serikali, hospitali yetu ya Makambako ilipandishwa hadhi kuwa hospitali tangu mwaka 2013. Hivyo basi tunaiomba serikali irekebishe ili tuweze kuletewa dawa kwa kiwango cha hospitali na sio kituo cha afya. Lakini vile vile tunatambua kwamba mkoa wa Njombe ni mkoa mpya. Mheshimiwa Mwenyekiti, serikali sasa ione umuhimu wa kujenga hospitali ya wilaya katika wilaya yetu ya Wanging'ombe, lakini vile vile tunaomba hospitali ya wilaya katika halmashauri ya Njombe vijijini, jimbo la Lupembe. Tunaomba tuweze kupata pia hospitali. Na ile hospitali ya Kibena ambayo sasa hivi inatumika kama hospitali ya mkoa, tunaomba ipatiwe ukarabati, tujengewe fensi kwa sababu mbwa wanasumbua sana wagonjwa nyakati za usiku na wauguzi. Kule kwetu mbwa ni wengi, kwa hiyo tunaomba mtusaidie katika ukarabati wa fensi hiyo ya hospitali. Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba nizungumzie swala la kilimo. Kilimo, Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa hivi sasa mkoa wetu wa Njombe nafikiri na mikoa mingine ya Tanzania bado kuna changamoto kubwa sana ya pembejeo za kilimo. Pembejeo za kilimo zimekuwa ghali na ili hali mazao bei imeshuka. Tunaomba serikali itizame swala hili la pembejeo za kilimo, wakulima wetu wapate pembejeo za kilimo kwa bei nafuu ili kuweza kuuza mazao yetu kwa bei nzuri, kwa sababu kama pembejeo za kilimo ziko juu, moja kwa moja itaathiri uzalishaji, lakini vile vile na bei za mazao zitaendelea kushuka. Mheshimiwa Mwenyekiti, mwaka 2015 na 16 kuna mawakala wetu wa pembejeo za kilimo kutoka mkoa wa Njombe bado hawajalipwa pesa zao. Nilikuwa naiomba serikali itoe tamko ni lini mawakala hawa watalipwa pesa zao hizo za pembejeo za kilimo. Lakini vile vile napenda kwenda kuzungumzia swala la maji. Mheshimiwa Mwenyekiti, swala la maji bado ni sugu Makambako mjini, Njombe mjini, baadhi ya maeneo Makete na kule Lupembe zaidi ya vijiji 50% havina maji. Pale Makambako na Njombe kuna tatizo kubwa kipindi cha kiangazi, maji yanakuwa hayapatikani kabisa, na ukizingatia kwamba Makambako mjini na Njombe ni mji ambao unaendelea kukua na mahitaji ya maji yanazidi kuwa makubwa. Tulikuwa tunaomba kuna ule mradi wa fedha za India ambao upo kwenye budget, tunaomba sasa zile pesa zitoke ziende zikatumike ili kuweza kuimarisha huduma ya maji katika miradi ile ya maji, kwa mfano kama mradi wa Mbukwa wa maji kule Wanging'ombe, ili wananchi wetu waweze kutokana na tatizo hilo la maji. Mheshimiwa Mwenyekiti, nimalizie kwa kuzungumza swala zima la barabara za mkoa wa Njombe. Nimekuwa nikisimama mara kwa mara ndani ya bunge hili tukufu nikiomba barabara za mkoa wa Njombe. Mheshimiwa Mwenyekiti, kama nilivyosema kwamba mkoa wa Njombe ni mkoa mpya. Sisi lami yetu tunayo moja tu ambayo inatoka pale Makambako kupita na kwenda Songea.
Kwa hiyo kwa uhalisia mkoa wa Njombe bado hatuna barabara kabisa ambazo ziko kwenye kiwango cha lami. Kwa hivyo basi nilikuwa naiomba serikali iweze kutujengea barabara zifuatazo: barabara ya lami kutoka Kibena Lupembe kutokea Makete ambayo tunaenda kuunganika na mkoa wa Morogoro, lakini vile vile kuna barabara ya Njombe Makete Kitulo kwenda kutokea mkoa wa Njombe, na kuna barabara ya Njombe Iyai kwenda kutokea mkoa wa Njombe, na kuna barabara nyingine ya Njombe Itoni Ludewa kwenda Manda. Tunaomba mtujengee kwa viwango vya lami ili kuweza kufungua milango ya biashara. Sisi watu wa Njombe tunalima sana. Kule Makete kuna mazao ya mbao, mazao ya viazi. Viazi vyote vinavyoliwa mjini Dar es Salaam huko vinatoka Njombe. Tunaomba sana